Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Nafurahi kusali Friday ya kwanza ya mwezi wa Rajab. Inshallah tunasema alhamdulillah, na wafuatiliaji wetu wanaotufuatilia kwa mtandao wa YouTube, TikTok, Instagram, Facebook, wote tunashukuru kwa usaidizi yenye wanatolea. Napata maji ya kutawadhi, napata pesa ya rent kupitia kwao, na tunahitaji pesa ya rent ya mwezi kuongeza. Nahitaji vitabu ya watoto wangu hapa, nahitaji kalamu, nahitaji vitu mingi, lakini chochote yenye uko nacho unaweza nisambazia kwa account number nani, TIN number, paybill number yenye nimeweka kwa YouTube ama kwa TikTok, ama ukiingia kwa bio yangu unapata hiyo paybill number, unaweza weka hapo chochote yenye unaweza nisaidia nacho. So nashukuru alhamdulillah, nawapigia salute wote wafuatiliaji wetu, karibuni sana, mtutembelee Mukuru kwa Reuben, sawa, hapa karibu na Masjid Omar bin Khattab, tuko hapo karibu. Madrasa yetu inaitwa Madrasatu Bi Khadija. Inshallah tupatane hapo every Saturday na Sunday. Shule iko karibu kufunguliwa na tutaenda shule na tutakuja madrasa. Tuko pamoja. Salawat.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Sawa.
Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wabarakatuh.
Kwanza ni kushukuru Allah subhanahu wa taala kwa siku ya kama leo ya Ijumaa ya Friday, wala sio kwa ujanja yetu sisi ambayo tumeswali hapa, ni kwa uwezo ya Allah subhanahu wa taala. Na tunashukuru sana wale wafuatiliaji Nurdin Dawa Kenya kwa TikTok, kwa YouTube, na amesema hii mwezi tunahitaji rent, na sisi tunakimbilia kwenu wale wanatufuatilia, mkiona hizo video, walai hii mwezi tunahitaji kama 6,000 ndio tulipe hii nyumba. Hata ukitoa 100, mwingine akitoa mbao, yani tukizisanya zote inafika ile pesa ambayo tunahitaji, tunalipa hii nyumba. Na kama hauna imani, lazima kuwa na imani ndio utoe hata kama ni shilingi 1. Yani lazima kuwa na imani ustadh, ndio tuchangamkie vitu kama hizi. Na Mtume Mwenyezi Mungu pia anasema yoyote ambaye hana jambo ya yani hana shughuli na jambo ya Kiislamu, basi huyo sio Muislamu. Sio mimi nimesema, ni Mtume wa Mwenyezi Mungu ndiye anataja hiyo, kwa sababu yani unapata Waislamu leo tunawaelezea jambo, hii nyumba inataka kulipwa, mwingine anaficha mkono nyumba hata hakuangalii. Wallahi hizi ni neema ndugu Waislamu, tusiwachilie. Ukiangalia watoto wallahi neema wanakuja hapa madrasa wanasoma, ni neema. Ukiangalia hii ni mtaa yani hii ni mtaa ya Islam, yani hii ni Reuben. Yani ile Islam, yani hii ni Mukuru kwa Reuben yani. Na ukiangalia hatujaanza hii kitu sasa, sasa hivi kuna kama mwezi 8 hivi nafikiria ama mwezi 6 hapa. Yani ukiangalia hii mtaa unapata hata vijana wamekaa katika ujanja. Yani wengine wanatumia hao watu yani viboko kuwatoa katika ile hali, lakini unapata ustadha anawaongeleza katika ile ulimi mzuri ndio wafuatilie jambo ambayo ni muhimu. Kwa hivyo tuko hapa kwa ajili ya kama hizo maneno, lakini tunashukuru kwa hayo ambayo kwa ajili ya dawa.
Kwa ajili ya dawa.
Tunashukuru wale ambao wanatufuatilia, wale wanatusikiza kwanza kwa TikTok. Nashukuru sana ndugu zangu na madada zangu ambayo wanatusikiza ile ambayo tunafanya katika hii Mukuru kwa Reuben. Kwanza nimeshukuru sana, nimesifu kwanza watu wanatufuatilia katika TikTok. Wallahi msidi kufuatilia. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.